Yo, yo, yo. Kamera yangu ni gani? Oh, ndo hii hapa. Very nice. Mko fiti, mko poa? Natafuta hapa kwanza Mawaziri episode ya leo. First of all, thank you so much for the streams on the previous episode featuring Babu from Hornsphere. Shout out to you. So segment zetu ni zile zile. Hekaya za Waziri, Unghosting the Host, Riba Zetu Zone, Stay Stupid Pun, si ndio? Na leo hivi niko na msanii hapa. He was here before na nini, na leo amerudi tena. We will be discussing his latest mixtape. But before the mixtape, kwa segment yetu ya kwanza ya Hekaya za Waziri, nataka mre bars. Si ndio, Sora? Nataka nianze. Hii napiga acapella. Mi by then ni mdeadly. So sijui kama mko ready, mko ready? Kila mtu kama unasikiza episode uko ready?
Tuwekee.
So, sikia, sikia. Okay. Acha ni play beat in my head. So, okay. Sina flow kama Octo, kwa booth napiga photo, na nikishinda loto kuambia itakuwa ndoto. Podcast episode ni 22. Kwa hewa bado ni O2. Arenas tuta sell out before tufike 42. Mikono juu ya hewa, kani drink utapewa. Tuanze show sasa, naona nikilemewa.
Ko juu, ko juu.
Tuanze show wewe. Mawaziri, the intro, the intro. Mawaziri, mko fiti, mko poa? Yenyewe nalemewa. Mbona nahema hivyo? Na ni four bars. Mko fiti mazee? So yeah, mazee, segment yetu ya pili inaitwa Unghosting the Host. I'm your host, Leslie Musyoki, ukipenda Waziri. Na leo hapa hivi niko na msanii. We were here, episode, I think, sikumbuki ni episode gani, but when I started doing video podcasts, he was one of the people who I approached, mazee, tufanye one of those fast, fast videos and podcast. Tulikuwa hapa hivi na yeye na Bilu. Nataka ajiintroduce, si mgeni hapa hivi. Alafu tuendelee. Ni aje, bro?
Uko poa, man.
Uko fiti? For msanii umekuwa uko reserved sana, umechill. Ama wasanii wanakuanga tu hiyo, yani hakuna mambo mingi tu.
Kwani umehost wasanii gani hao wamekuwa?
Last week nilikuwa na Babu, Denilson Babu from Hornsphere. Msanii mgani mwingine nimekuwa naye hapa? I think ni huyo tu na wewe na Bilu. Na mwingine, shit, nikifanyanga audio. Msanii fulani alikuwa anaitwa Mad Passion, episode 10 huko hivyo mwanzo mwanzo. Alikuwa na album yake ilikuwa inaitwa, sikumbuki, but Mad Passion. At that time nilikuwa nafanyanga audio na tulikuwa na discuss album yake, album ngori sana. Ni msee anadu kazi fiti. Ametoka, si niliwaambia alikuwa ametoka, I think nilimention kwa the previous episode, ametoka Shanzu. Ni wa Coastal tu huko hivyo. Lakini umekuaje, bro?
Nimekuwa poa, man. Shughuli, shughuli.
Shughuli, shughuli tu. Watu hujajiintroduce watu nini?
Oh, mi ni Sora Forever. Formerly known as Sora ODG, nilidrop ODG.
The last time ulikuwa hapa hivi ulikuwa Sora ODG. Tena sasa hivi ni Sora Forever.
Sasa ni Sora Forever.
Umechange. Msanii umorph tu yani kila Venye nani alianzanga, kuna wasanii walianzanga na jina fulani, tena sasa hivi wakachange.
Oh, namorph.
Mbona Sora Forever?
Okay, nilikuwa najiita already Sora Forever everywhere.
Oh, before,
like, everywhere, but nilienda na ODG tu for, juu ilikuwa like my nini, abbreviation ya my surname.
Surname. Odongo.
So nikaamua
Odongo ni ODG. Tatumaliza wasanii huku nje. Yeah, man, karibu sana kwenye show, episode 22. Yeah, man.
Thanks.
So,
thanks, manze. Thanks for your platform, man.
Haina noma. Anytime, anytime, yani. So nataka first of all tuongelee, wewe unafanya hii genre inaitwa hip hop. But hip hop iko na categories zake, like kuna categories za hip hop na for hip hop itself, as hip hop, yani ikianzanga hizo ma time za kitambo huko hivyo imekuwa iki give birth to subgenres, kuna genre zingine zina come up out of hip hop. Una feel hii genre unafanya ni like what category of hip hop?
Okay, sahi Sai tuseme nime go in so much into, naenda into melodic rap and rage kiasi. And kwa hii mixtape, the songs kuna some songs nimeanza some rage type of songs, kama like the second song, What's the Issue, na the fourth song, Save Them.
So,
So hiyo naenda mostly into rage. Before nilikuwa na do mostly drill, nakumbuka.
I love, man, yo man, your drill album, bro.
Thanks, man.
Stuck in My Glory. Ah, hiyo ilikuwa inani mi napenda drill.
Yeah, it's my time.
Like when drill was introduced, nilikuwa like, that's my shit. Like mi napenda drill, and juu drill iko na aggression fulani, yani una feel like uko in the, alafu msee aspit bars vizuri, uko unaenda nazo bar for bar, like line to line, una feel uko nini.
Yeah. Yeah, so hata vile unasema like nimekuwa reserved ni tu, I think saa nimechange tu na evolve tu, nikichange tu vitu kiasi.
Pole pole tu.
Juu sasa time nilikuwa na do drill pia nilikuwa na hiyo nikitokea like lazima ujue niko hapa, nini, niko loud, nini nini.
Like yo yo yo, loudest kushinda Pastor Kush.
Na manini nimevaa hizo ma jacket kubwa kubwa.
Kubwa kubwa. Nilikuwa nikamna yangu nikaeka Rodman hapa on a budget, niko na mafose hapo na nini.
Nilikuwa nakaa tu, most times nilikuwa nakaa tu Rodman ukinipata tu.
Hata most of your music videos niko na ka Rodman.
Nilikuwa so but sasa nimemove from drill to try melodic rap, some lyrical stuff, then mostly rage pia.
Rage.
But into the subgenres nimetry almost everything in the subgenres. Nimetry hadi boom bap, unajua niko na song inaitwa We Love You Sora, ni boom bap.
We love you so Rayo.
Nilitry tu nione how vile naweza idu tu, nikadu, ilienda poa, most people wali accept.
Nice, nice, nice. Ile wali accept hiyo nini. Nataka turudi kwa ile episode tulifanya na Bilu. Shout out to Bilu, by the way, pali huko. Na urudi maze kwa game jo.
Bila amepotea mazee.
Ulituacha hanging bana. Hata kwa group, by the way, watoto wanakuulizia. Nikisema group kuna watu wanaelewa. Kwa group watu wanakuulizia, man. Na acha tu highlight vitu tulidiscuss, yani tulidiscuss music point of influence, the ecosystems, the people who are supporting your craft, parents, friends and the audience too. Na pia ma DSPs venye ziucheza, the Spotifys, the iTunes zinacheza role yao. Na get na mtu anaje from these DSPs ziulipa?
Yeah.
DSPs gani ziulipa like music vizuri?
Yeah, zote.
Zote Spotify.
Zote ulipa, but sasa ina depend na the amount of streams unapata. Hiyo ndio equivalent ya the pay you.
Like kuna threshold lazima ufike ndo?
Okay, not really. Ukipata this amount of streams, there's this amount of money for this amount of streams. So hata sahii ukipata 1000 streams, maybe utapata kuna do yake.
Kuna do yake. Ah.
Ukipata 50 streams kuna do yake. Hiyo ni itakuwa in some sense, but hiyo ni do yake. Hiyo ndio ya 50 streams. So DSP zinalipa ukipata streams. Ndio maana mi push wasee wa stream on Spotify, Apple, of which siku hizi most people don't buy music.
Hapo leo.
Ni sawa still, but ukistream bado ina help.
Ukistream like for free, ukipay for subscriptions and all that, we pande ya kwako ina reflect.
Ina help. And then msee akiweza buy, atabuy on iTunes, Amazon Music, na pia ana sell on Hustle Sasa. Kwa nikisell hapo my singles na ma mixtape zangu ya drill nilisell, na sahii nadai kuweka hii mpya nimetoa, ODON.
ODON. Huko hivyo. Ah, very nice.
Yeah.
Ukiweka huko hivyo wengine tutaibuy tu bado tuisikize. So umeniambia ulikuwa unafanya drill before, like Stuck in My Glory, and then there's a different side of you with this new mixtape. Audience so far, najua it's almost a week old. Uli drop 6 days, yeah.
Yeah, 6 days.
Audience ina role yake hapa hivi kwa hii new mixtape iko aje? Like wanaipenda, kuna comments, kuna nini?
Yeah.
Tuta dive into the mixtape vizuri like in the next segment, but so far kukoaje?
So far iko poa. Jana nilikuwa at some space, some art space jana Ngara.
Hii space by then nataka kufika, man, na nasikia ni place imechill hapo hivyo Ngara.
Nitakupeleka basi.
Kuna mabaddies?
Nitakushow, eh.
I'm just asking for the audience not to know. Mi nimesettle, niko na wife.
Bado wamejaa, bado wamejaa Nairobi. So jana tulikuwa tu tunaongea about music, then kuna some guys will come to talk to us, kutueleza tu how to do this thing, like art, support each other, vile tunaweza grow. No.
Ni the ecosystem tu ya artist, ni sisi tu tunajisaidia kugrow.
Artist tu, yeah. By the way, like me most of my people, like my audience, most of them nimewapata through hizi. Ilikuwa free ama wasee walikuwa wanalipa?
Yeah, ilikuwa free.
Ilikuwa free, si ndio?
Yeah.
Na ni Nairobi.
Yeah.
Ah, man.
Hata si the first time nimekuwa hivyo.
Ni mob, si ndio?
Hata last week, last week nilikuwa another one Friday.
Hata by hivi kwa Oh, okay.
Hiyo ilikuwa Goethe Institute.
Ah, Goethe huko instrumental sana na mambo za arts, nini nini.
So hata jana so nilikuwa na share, nika meet other creatives, nikashare nao my mixtape, kitu mi hudo, au wakashare what they do. Unaona hiyo tuna link, tunaongea, some ni photographers, some ni videographers, graphic designers, other ni other content creators.
Videographers, wengine content creators tu generally. Hizi maforums husaidia sana sana, like kumeet other creatives ku dive into their gold mines, like una get kenye msee ana feel kuhusu maybe craft yake, na pia ukimuintroduce kwako ana feel the way ana feel kuhusu craft yako kwako, inakuwa kitu fiti sana.
Man.
So kama unasikiza episode mazee, ingieni. Nilikuwa nasemanga, I think nilisema mahali, like hizi maforums mazee, hata kwa hii space ya Baraza Media Lab kuna many many forums na like sit downs za media, si media experts per se, but watu wako kwa hiyo industry wana do it major au come kushare their gems and their thoughts about the industry, and with that creatives get to, you know, come to this space and interact na wana gain from that. Nataka turudi kwa Stuck in My Glory tu hapo hivyo bado. Mazee, my favorite, sijui ka utatupatia drill tena ama juu mazee, mi kaa kuna ngoma naitambua sana ni Bosses. Yani bro, Bosses is on repeat.
Bosses.
Hata kuna, I think Bilu alimention kwa nini Bosses ishai chart hadi kwa hizi ma drill pages, hata kwa mix ya drill unapata Bosses, DJ ana
Bosses iko big, Bosses ilienda big, yeah.
Ulifanya vizuri. Congratulations mazee. Stuck in My Glory ili do numbers by the, like, vinoma.
Thanks, mazee. Drill, naweza pea tena drill sometime.
Tupe drill jo, tupe drill bana, yani amua tu siku moja, yani utupe drill.
Itabidi tu, nitafanya.
Uingie tu tupatie drill bana. So nataka kuuliza hii swali lightly tu, yani, will you date a fellow artist?
Yeah.
Artist tu kaa wewe tu yani.
Yeah.
Bro. Juu unaona watu wengine wanaifanya ama juu mi personally siwezi date podcaster.
Juu naona.
Podcaster?
Mi naona atani understand kushinda anyone else mwenye nimedate.
Oh, I got you.
Like, ata understand kitu na do, vile nafanya stuff. Yani ata get, no.
Oh, lakini
then ana get even the struggles za kuwa artist. Yeah, anaelewa.
Unaangalia hiyo side ya artistry tu, like
Mi naangalia tu ni mtu tutaelewana.
Tutaelewana.
Ni easier tuelewane. Then tutakuwa in the same spaces. Kama unaona kama place nimekuwa jana na last week, tutakuwa tunaenda the same places. So,
mna plug in each other. So ni rahisi tu.
Then tuna boost each other juu most of my friends, tuko close, most of them, si wote, but most ni ma creatives tu. Kama my producer wenye tuna work now, my fellow artists, most frequent collaborators ni ma artists tu, ni ma creatives, hao ndo watu mi hukuwa nao So unaona, so tuko the same spaces, tunaenda the same places, tuna do the same thing, then tunaboostiana, like tuna help each other.
most of the time.
Ukitoa song, nasikia, Na post, na kupush.
unasikia. Like mnapushiana hivyo.
mi pia nikitoa,
Mi personally, man,
wana help, tunasaidiana in making the song come together. Hivyo tunakuwa sometimes tuko studio, home studio, tuko hata watu watano hapo.
Mmechill tu, mna vibe tu.
Tunasaidia kumake, tuna make tu hata one song.
Hopefully mna document hizi vitu.
Watu wana document.
Kuna nini? Juu itafika mahali, man. Nimecheki documentaries mingi zinakuanga like the raw, raw footages. Unapata wasee, mazee, watu walikuwa wana grind at that time, yani.
Man, saa zingine mi huzipost kiasi kiasi.
Hizo unafaa unazicompile tu at some point, yani inafika ile place fulani uko like, Sora is a household name.
So siwezi ona issue kudate a fellow artist.
Mi naweza kuwa na issue.
But sasa for For sahii sifikiri kudate mtu yoyote, man.
Content creator uongo. Let it be known.
Man. Hata nimesema podcast.
For me, honestly, me like as a podcaster, tricky, tricky, tricky sana. Juu mazee, tuna fight the last night, tuna fight ya the next recording, who will be first to say uko hapo hivyo, uko like, so me, by the way, guys, don't date like when you're early 20s, just experiment, you know, alafu the next episode unapata pia anakubash. Unasema, hey, the same pia guys, like inaweza kuwa tricky and maybe ina feel kuna watu wamehack though, but Hiyo age fulani ya huko ma 40s, ma 50s ndo wanapata wanaelewana.
Yeah, mi nimeona
But as early as now, with the way things are going,
sahii na focus tu on craft and school.
tricky, tricky. Na craft. Unaekelea craft.
Vitu tu najibuild.
Alafu since we ni msanii, maybe dem amekaa na anadai story, so uta get hiyo difference ya dem kuni like na anapenda msanii, like una hiyo difference unaipata wapi? Juu unaweza pata anakulike juu ya euphoria, anakulike juu ya hiyo hype, nini nini, Sora ni msanii, nini nini.
Okay, kuna hao, then kuna the ones who don't even know Sora ni artist, like anajua tu as Ryan.
As Ryan, yeah, ajua hata Sora ni nani.
Hajajua hata ajua hata siku atagundua atashtuka, like kuna wengine.
Okay, in line with that.
So hao sa hivyo ndo najua, like mtu alinijua Sora amekuja for the hype, utatel tu.
Yeah.
I think as an artist utaget to kutell huyu anakupenda tu juu ya hii.
Utatel.
Then at some point juu ya ikwangi kama si the anakupenda, like ni real, kama ataenda tu, like ipe tu time, utajua kama mtu ni real.
Ataishia. Juu most of the time utapata una focus na craft yako mpaka inafika mahali ana feel it's overwhelming on her side and all that.
Sasa ataona ye alikuja for something else na mtu alidai tu for you, na hata akujua hata una make music, hata vile ulimshow alikuwa like, "Oh, so this is you," akujua.
Alikuja. Okay. Ama akijua ako like, cool.
Hiyo ni tu addition to who you are.
Ni addition, like it's a plus for me, like if you're an artist and all that.
It's a plus. But sasa for sahii naweza sema tu for sure is
Keep calm.
ko chill tu. Mi sahii na jibuild na work on my craft, school, na nipate tu nimelock in, nataka tu sahii ni all about me, man.
Nice, nice. Ume lock in.
Sahii hakuna fikiria shorties.
Hata mimi say it's all about me. The boy is focused. Kama venye producer anasema, the boy is focused.
It's focused.
So nilikuwa nikuulize hii swali again before we get into the album. Artists, I feel like artists have an alter ego. Do you have an alter ego?
Yeah.
For real, like for me personally, as a creative, as a podcaster, I have a persona on set. But outside set, mi ni msee reserved, mi ni msee sipendangi mambo mob. Penda tu mi napenda tu kuchill and all that. For artists, is it a must? Is it a requirement for an artist to have an alter ego? Like people, like you detach from that ukishafika home and all that.
It's not a must, but sometimes inakuhelp. Like you just tap into this personality.
It's necessary.
Yeah, sometimes una tap into, maybe ukikuwa this person unakuwa na more confidence to perform, to show people your music, your art. Okay, mi sijui, okay, watu wengine wanaweza sema kaa niko nayo, but okay, hata kaa niko nayo.
We lazima ukuwe nayo. Juu mi venye najua Ryan si venye najua Sora.
Okay,
Sora ni msee anataka kuandika verse, aroge, apande stage, but Ryan ni msee two words amenyamaza, ana mambo mob.
So haiko yangu see that different from who I am, like me the difference napata tu ni kwa like niko more hype, niko more nataka kuperform. Juu most times wewe unanijua, unaweza unanijua tangu tukiwa watoi.
Tangu Raima, man. So and ulikuwa nakushow like tulidiscuss hii before kwa hiyo episode.
So
Raima, like ulikuwa sikuwa najua unaweza roga, unaweza rap. Nilikuwa hata mimi sikuwa najua.
hata mi sikuwa najua.
Sikia alter ego inaboka. Hata mimi sikuwa najua. Mi like
Mi nilijua high school. High school ndo nili get into
into rap vizuri. Yeah. Mi nafeel, yeah, as a creative you need to have a persona. Nilikuwa na cheki forum fulani, I think one of those experts alikuwa anasema, yeah, you need to have a persona, like as an art, as a me alikuwa anaongea kuhusu creatives now as like podcasters, you need to have a persona. Like Mika Waziri, it's a different guy from Leslie.
But naona the persona isikuwe so fake, ikuwe tu unajua za watu wengine inakuanga a person that's not even you at all. Like
Ni black and white vibaya sana, like day and night.
mi yangu ni tu ni mimi still, but sasa I'm just more extroverted so juu unajua mi, okay, watu nijua for real for real, unajua nakuanga mquiet.
It's more extroverted. Na expectations huzi manage aje? Juu msee ana feel ka since uko extroverted, ana feel like you need to give more, give more. Like nikipata Sora kwa stu amechill, nataka vibes, man. Like rada, mbona umechill msee, rada, like mimi nakamia vibes inakuaje?
Ah, mi mtu asi expect kitu kwangu.
Mtu expected, like kila mtu afanya hivyo, like inakuwa draining saa zingine.
Mi na do tu my thing, man. Juu hizi my expectations ndo unapatanga some artists wanaanza kudo some things tu juu ya pressure, juu wanataka waonekane in some different way.
Pressure.
Mi nataka tu my music to speak for me. Nataka ni make music na niende home.
Mwende home.
Juu hata most times, since mi ni artist, watu dhani napenda kuwa outside hivo, ati takuwa loud. Sometimes tumeenda outside, mi nini, inaitwaje, social battery yangu inaisha na mi na chill.
Chill tu. Kuna that thing, nimeona hiyo thing kwa social media, like, when your social battery dies.
Mi nadai nataka kwenda home, like someone atadhani hata niko bored, nini nini.
TikTok. Na huko bored?
Imeisha tu, like sina hiyo energy. Then since wamezoea Sora, ameniona some spaces nikiwa active, nini nini.
Active, yeah.
Hiyo ni Sora, sasa hii ni mimi, man.
Ryan.
Nataka kuchill. So utapata most times mi hukaa tu home. Mi hukaa home, na nikitoka home naenda na link na beshte wangu wenye tuna make music pamoja, of which tuna make kwake inside the house.
Homebody.
So bado niko indoors.
Kwake, inside the house, si eti uko nje. The only place unaendanga nje ni maybe kaa kuna hizo forums zenye umenichapia, Ngara and all that.
By the way, hizo ndo times mi hukuwa outside. Hizo ndo times.
Na either ka pia una perform, ka kuna performance.
Na ka na perform.
Na ka una shoot music video.
Music video hata nimeshoot kwangu. Sema.
Hey, Sora.
Nimeshoot rooftop, bro, na nini, kwa stairs.
Rooftop, Ndani ya stu.
Kama hiyo Bosses, bro, mi na stay hapo, bro.
Oh, shit! Bro, hey, mazee, mnafaa mnachekia video ya Bosses, bro. Ni place yani hata mi nilikuwa nadhani hata ni location mahali tu. Una stay hapo lanes, bro. Yeah, kumbe kuna benefits za kuwa reserved. Una stay such places, inakaa Greece.
So mi nawaambia tu, cheki, come tushoot tu video hapa. Hata tukipanga video na videographer, anataka, okay, wanataka kuplan some other wild stuff. Mi nasema tu, okay, tuko na budget na pia tufikirie, mi sidai kwenda mbali, bro. Shoot tu home. Hata Fox River, hiyo kitu imeshootiwa home ground.
No way, bro.
home ground, Like hapo, si umeona Fox River tunaanza kwa parking hivi, tuko na some cars.
Parking, yeah, yeah.
Hiyo ni tu, hapo ni kwa my friend sasa Slumberland mwenye tuna make music naye sana. Hapo ni home kwake, like kwa parking. Tumefanya hapo down, then tuka move to, kuna hii place si huenda mostly for drinks na kuchill tu. So watu hujaa hiyo base on Thursday. Leo ni? Yeah, leo Thursdays.
Mtu awapata huko. Ni ile base fulani pale hivyo nyuma?
Ni base ile karibu na hiyo Sayu, some place.
Naijua hiyo place.
So since tulikuwa tunashoot hapo side za USIU, tukasema since hii place iko live, iko active, watu wamejaa, twende tushoot hapo. So tukaenda hapo, hata watu wengine hata hawakujua tuna shoot music video. Si tunaendelea tu kuvibe tu.
You also had a Mini Cooper, man.
Eh, man.
Okay, okay. Usanii inalipa, guys. Na I mean, yeah. Hey. So mkashoot music video hapo hivyo, then, like, it's always your safe, like, safe place, like, una feel hapa hivi niko comfortable kushoot music video.
But so una feel uko comfortable, niko na my friends. Tuko hapo tu, the same people I hang out with, the same people tunaenda shows pamoja, tuna make music pamoja. Ni hao tu.
Hiyo community
so tukaanza tu kushoot hapo hivyo, watu wengine wakatujoin hapo, watu wengine utaona kwa the video, hawakuwa hata in the plan ati watatokea.
Walitokea tu.
Wasee wanakaa mtu ana vibe, mnadu nini? Ndio hiyo, acha tuwajoin. So hivyo. Tena video ingine ni Sora for President.
Sora for President,
hiyo pia tulishoot home ground parking.
Bro, na hao watu wote walikuwa hapo hivyo?
The same people.
Ni maarif tu. Shit. Na walikuwa wamevaa tu simple. Like, you make a video, like, very simple, yani, hata
Sina budget ya sijui A$AP Rocky ama nani. Tunaanza na kitu tuko nayo.
Yenye iko, Ina grow pole pole.
tukigrow.
Now let's dive into the mixtape now. ODON. ODON, bro, like, immediately mi nilikuwa naitegea Friday 12 a.m., yani.
Thanks, man.
Hiyo siku sikudoze, yani, nilikuwa nasema, acha ni, unajua, the minute mi get an album, I go through it first, then I'm like, nafanya piki piki ponki, alafu na click. And the first song nili click, bro, ilikuwa Other Q. Like, nilifanya tu piki, bro.
Ulianza the last song.
The last song, nilikuwa like, the last song, tuanze na huku chini kwanza. And, hey, bro, that was well done, bro. Like, Other Q, sikuwa na expect, nilikuwa na expect utakuwa kwa hii album, acha nikwambie expectations zangu, nilikuwa na feel utado, like, few, okay, ni few collaborations, but nilikuwa na feel since ni mixtape. By the way, mixtape na album difference ni?
Oh, mixtape ni, okay, an album iko well structured, Production, kila kitu, vile iko handled and even the promotion, kila kitu. Like ni a body of work, iko na story, iko na a theme.
A body of work. So hii mixtape hata ina theme nini nini?
Eh, hii theme tu ni mimi, ODON, mi ndo ODON.
Oh. ODON, wewe ndo theme.
Eh.
Shi.
So for a mixtape ni unaona hata a bunch, some songs nilikuwa nisha drop before.
Fox River.
So those songs nazi put together, they make to A mixtape.
You form a mixtape.
Sijatoa album bado, hata Stuck in My Glory was still Ni mixtape tu.
Ni EP.
Yeah, so ni hivyo tu.
Ah, nice. Una feel album yako inaweza kuwa inaongelea kuhusu nini in the future?
Album yangu sahii, I think point nimefika my album, naweza ongelea tu my life tu.
Your life.
Tu tangu nikuwe mdogo, yeah, vile nimegrow tu.
Obviously your mom should be in that album.
Of course.
Like, kulikuwa na song tu inaitwa tu Mom.
Yeah.
Sijui venye utahitaji, but hiyo song tu, jo, mkoro. The previous episode, kaa unasikiza episode sasa, enda kwa the previous episode ndo tulianza like from the jam. The mom was at the center of him being an artist. So nika click Other Q, bro, and to be honest, it's my favorite and niko sure ni others' favorite. Nilikuwa nacheki comments, bro, niko rada. Kuna msee fulani nikaanza kusema, "Bro, Other Q was well done," like the intro, like na ulikuwa umeficha nani kwa hiyo ngoma?
Ni my friend anaitwa Sunset.
Sunset. Sunset pia kwa ngoma ingine.
Na yako kwa Money Talks.
Money Talks, The first song and the last song, and that was well done, bro.
Tumework na Sunset a lot.
Kuna interesting story behind Other Q ama mliingia tu stu mkaona tu?
Okay. Other Q, I was writing it, nilikuwa nafikiria hii saying inakuwa "The other queue always moves faster."
Ah, okay.
Okay, hiyo ndio ilinipea tu idea. Ni kama ni another saying, ni similar to "The grass is green on the other side."
Idea tu.
But sasa hii ni like kind of like unaona the other queue ukiwa, nilikuwa nafikiria, okay, acha nikupe example, sema tuko super cashier's queue, tunataka kulipa and stuff.
The grass is green.
Then unaona like unaona hii ni a literal nini example, like unaona the other queue nienda so fast, unataka kuhama uende to the other side ndo umaliziwe.
Hii queue ni refu. Ah, unataka kuhama, okay. Umalizie.
Ukienda hiyo side unapata kumbe mse ako mbele yako, akona mbele yako akona vitu nyingi.
Trolley, hata alikuwa ametumana na mtoi wake ende ice cream zile za nini.
So then hii side inaanza kumove sasa, so the other queue always moves faster. Hii ni a literal example.
Oh.
So the meaning tu ilikuwa ni utajua you'll always think someone else is doing better until ukuwe your side.
Till uko your side, shit.
So wacha comparison, wacha compare, like watu wako on different paths, kila mtu path yake, hatuko the same at all. Hata kama tuna do the same thing, kila mtu ako on their own path.
Thing, yeah. On their own path.
So focus tu on your path na ni hivyo.
Sikuwa najua ni deep hiyo design, but yeah, that was a good explanation.
Yeah, so
But by the way, my favorite combination ni R&B artist na rapper on a track. Like tuseme Khaligraph na Nikita Kering, like niko sure Nikita Kering ata lay tu chorus. Nasema nini hapa kwa hii podcast? Nasema nini? Kwani niko on? So unapata Nikita Kering ata lay chorus yake hapo, then Kali akam na 16 bars. Like for me, Other Q was an epitome of that.
Thanks, man.
So alafu nikarudi sasa juu tena, nikaanza tena Money Talks yenye Champe alikuwa anafaa kukaa, anaitwa
Nani?
yule mwenye alikuwa anafaa kukaa kwa set leo, ukasema ni hii jina yake nimeshindwa kuipronounce, man.
Oh, Kafi.
Kafi. Mawaziri, unajua Kafi ni nini? KXFFY, like Kafi. I wish angekuwa hapa ningemuuliza kwa nini, bro, Kafi iko na X kwa nini yake.
Like Ameistyle tu hivyo, but
Ameistyle hivyo. And for him, he sings.
He sings, he raps, he produces, he's a videographer, bro. I do it all, engineers.
We apart from being an artist, una singing and rapping, unaweza fanya nini tena?
Oh, I write, songwrite, I write for other people pia.
Ah, nice, nice.
Mostly for my friends.
So Kafi was also involved heavily in this project. He was the producer of the whole mixtape.
Alikuwa Most of the songs.
Oh, uliwork na so the
Niliwork na yeye most, ali record, akamix so many songs. Three people wako so heavily involved kwa hii project. Okay, tuseme four.
Kafi.
Kafi, Slumberland, Mads na Sunset.
Sunset.
Sunset for the chorus zenye umemsikia kwa Money Talks na The Q.
Money Talks na Other Q.
Then Slumberland ameproduce some tracks hapo.
Okay.
Amefanya vocals, background vocals, ad-libs, akarecord, akaengineer. Mads akamix and master.
Nice.
Then akanipea verse. Unaona New Dance, we are tulimake hiyo song pamoja. Ako on that song. Then sasa Kafi ndo hiyo.
Yeah, so walikuwa heavily involved in making the mix too.
Na Yeah, so mi apart from hiyo nimeanza kuproduce by the Nimeanza nililearn Earlier this year, January.
Ah, nice. Hata mi na produce, najua kuproduce.
Earlier this year nilianza kulearn from YouTube tu. Kafungua FL, nikaanza but sasa the production nataka kudo yenye hata na learn na practice si rap, na nataka kufanya house music.
Oh, okay. That's a thing right now in Nairobi. Yeah, it's a thing. Like house music. Like msee tuseme ana make album. Hizi lens zangu zina uchafu kwani. Msee aki make album, kwa hiyo album yote lazima eke house music 'cause it's a thing.
House music ni fun. Mi nimependa house music since nimekuwa kid bana. Ni one of my favorite genres.
Mi hata siku mi nikiwa mtoi sikuwa, mi nilikuwa, like, growing up, mi unajua nimelelewa mtaani, so growing up there were two big genres. Hip hop na reggae.
Si bongo.
Nataka niwe na wewe milele. Nataka kuwa na watoto, baby.
So mi, unajua, mi nilikuwa exposed to so much music. Alafu from, yani, music nilikuwa nacheza tu home. Nilikuwa tu lucky, haikuwa always gospel, sijui nini. Ilikuwa kuna Others.
Always gospel.
Nimechezewa pop, R&B, hip hop, house.
R&B, yeah. So ukasema house it's a nini?
Juu the things nasikia, my mom pia anasikia house. Tunasikia vibaya sana. Home, unaweza weka house.
Anaweza house uko hapo tu.
Na unaona ukiweka ama, okay, hip hop anapenda, but zile za kitambo. Ukiweka hip hop za sahii atasema, "Ah, hiyo ni kelele."
Hata yako hawezi sikiza.
Yangu anasikia.
Juu ni
Yangu ndo exception.
But ukimwekea sijui Lil Yachty, sijui nani.
Atasema ni kelele. Atasema, "Hizo ni kelele, punguza." Tukiwa home atasema, "Punguza, ni kelele." But uweke house the same volume, okay.
Yako on.
Ako on.
That's my thing. Last time I checked, bro. Hiyo, the reason behind the name, the song,
Oh, your track. But your track ilikuwa tu freestyle, I swear.
Like, last time I checked.
Last time that I checked, I was king of the project. So nilikuwa nasema, nilikuwa tu najieka somewhere juu.
Somewhere, like ODON, like, but this sijakuuliza mbona ODON?
like king
Ama ODON ni short form ya Odongo?
Of course.
Bro. You have done.
Then Ni ODON, short form ya Odongo, then combined with, like, Don, being a don.
Being a don.
That's why najieka at a higher place. That's why.
That's what's up, man. Like, alter ego yake ina work tu kwa hii episode. Like, top tier, mzee, like, top tier, yani.
So hata kwa last time that I checked, that was just me being ODON. Like, last time that I checked, I was king of the project.
ODON,
Money talks, nilikuwa nasema nini? Money spread, running up numbers, like I said.
Wow.
Like, unajieka
Watu wanafaa kwenda kusikiza hiyo mixtape, by the way.
Unafaa ubelieve.
Like, hiyo ndo nafeel ni artist anafaa, like, ana put out hii project, ana feel, yeah, mi ni like, kenye na put out, like, hii episode ikienda, mi niko sure hii episode itaenda juu I've worked on it, I've maybe prepared my script well.
Inafaa kuwa, man.
Inafaa kuwa, like, unajiaminia kwanza before.
I will need validation ya watu wengine. Hiyo ni plus tu, but unafaa we kwanza believe in yourself. So mimi nikisha believe I'm this person, nyi pia mtani take as this person. So lazima nijieke hapo. So the project tu ni mimi kwa
Ni wewe tu. Life of the Party. Ilikuwa for them babies, au? Hey, shout out to them babies, baddies. Shout out to the baddies, man.
Ilibidi nieke something for the Man, like, hata
Yeah, for the shorties, man. Baby, you're the life of the party, I swear. Baby, you're the life of the party.
Bro, hata hiyo beat, Life of the Party.
It's so Relaxed, it's chill, like, flow tu ni yako tu.
Hiyo iliproduciwa na sasa Slumberland, aliproduce hiyo.
Shout out to him, man. Shout out to the people you've mentioned, Slumberland, Kafi na Sunset.
Na Mads.
Na Mads.
Na who else featured on the project? Kuna my boy anaitwa Seda. Alifeature kwa hiyo project pia.
Shout out to them, man.
Hao ni my boys, so tuna work wingi na
They made it happen. No, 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 ati oh, do ni nini, like, it's just vibes, man. Itafika hiyo day fulani mtakuwa mnaikulia vizuri.
For sure.
Itakuwa effortless, yani vibaya sana.
So Life of the Party, sikia, that's the song, the second song niliandika kwa hiyo beat. Like, nilikuwa nishaandika different song, but
Uliniambia we huandika before usikize.
Sometimes, but sometimes pia, okay, mi ni both. Naweza andika song, Then nipate beat na ina fit kama Fox River. Hiyo Fox River niliandika bila beat, then nikapata hii beat ina fit, nikaitumia. But Life of the Party beat ilicome first, then nikaandika song, then nikaona hii hainibambi. Niliandika full song, nikasema, "Ah, wacha ni scrap hii, nifikirie idea ingine."
I like
Then nikacome up na Life of the Party na nikafanya tu hook pekee, then Kafi aka hop on nini, verse, tukamake hivo the song.
Nice,
so hiyo nilikuwa nafikiria tu for the shori. Hata juzi kuna some shori beshte yangu amepost tu story, akaweka Life of the Party.
Is it inevitable artists having like beautiful bodies around them? Because bro, me I've seen, bro, like I'm proud of you, my nigga. The hood is proud of you, brotherhood, manhood.
Thanks, man.
Like every hood is proud of you, bro. Like, is it inevitable artists tu kuroll tu na madem wazuri yani? But inacome na music unafanya, juu pia ukienda gengetone.
Au pia wanapata, like, I think people like, watu
Chapa chapa, sijui chapa, sijui nini.
If tunaongelea shawries, I think
Lamba Lolo na music video ya Lamba Lolo, watu walikuwa hapo, eh.
Na sahi sahi si Ethic wamerudi, unaona video zao.
No shame to Ethic, by the Wako na ethics, okay. But so yeah, man, Life of the Party for the shorties, man. So that was good. The Life of Sora.
Ah, hiyo ni song ya kitambo.
Ni song ya kitambo.
Yeah.
Role model ni Casey ama?
Eh, Casey.
Casey by then I think namjua.
Casey Pluto. Oh, ni a US artist.
Alishaifanya kazi na Kanye hata.
Eh, amework na Kanye.
Ameshinda hadi awards, ndo?
Ako ni Mkenya though. Eh.
Eh, ni Mkenya. Yo shout out Kenya. Ndo nilikuwa napiga hiyo research nasema, Champe nimemsikia mahali. Anadu kazi fiti.
Out of artists, out of Kenyan nini artist, sijui ka alikuwa born in Kenya, but ako na Kenyan origins.
Hata ndo nakwambia hata akiproduce.
Out of hao, anakuanga one of my favorites, like, out there.
Ah, nice, nice. What's the Issue was very aggressive, bro. Kwani what's the issue? What's the matter, bro?
Title tayari
Title inaitwa What's the Issue? Like, ulikuwa unajaribu kuaddress nini, bro?
What's the Issue ilikuwa naongelea nini? Sasa niko na so many songs, bro.
Like hata zingine hata huwezi nini.
Lazima nikumbuke. Alafu What's the Issue nilimake hiyo song kitambo, bro.
Oh, kitambo before hata.
Like, mi niko na songs nimemake. Kuna songs nimemake hadi okay, kuna time tulimake songs tumezistore tu, zilikuwa tu kwa lapi. Lapi ikacrash, bro, nimelose songs, na kuna songs niko nazo nilimake 2023, nazidrop. So unapata sometimes na drop song hii nimeandika juzi, but na drop ingine next, hii niliandika last year. Unaona?
Na nafeel artist huacha song ina marinate vizuri, ina come out vizuri sana.
So What's the Issue ilikuwa niliandika kitambo. Then on that song, I think nilikuwa tu na beef kiasi tu.
Una beef na
Si with anyone, tu na artist, na industry.
Una beef tu na wasee hawakujui, mbona hamnijui?
Industry tu, like, nilikuwa naongelea tu some things zenye zimenisumbua.
In the industry, yeah. Painting Pictures, nilipenda hiyo beat. Nani aliproduce?
Ah, thanks, man. Anaitwa Fex. Hiyo nilipata tu online, man.
Oh, so beats zako hupata, curate. Do you curate your beats with the artist, with the producer in studio, ama you can also get beats from other people online?
Oh, you can also buy from YouTube. Unaweza
So you can actually get beats from YouTube and
You can find a beat on YouTube, uone ana sell how much, then you buy. Cheap sometimes.
Hiyo transaction huhappen aje?
Na PayPal and BeatStars. Kuna platform inaitwa BeatStars for buying beats. Then unawalipa na PayPal. Then sometimes kuna producers mi work nao. Then kuna wenye kama Fox River, the producer. Tumelink tu this year, I think. Alini DM tu akasema to work. Na nikamwambia sasa send some beats tuone gani tunaweza work on.
Tunaweza work on.
So sometimes unaweza pata others from outside work nao. Then nani tena produce kama Life of the Party. Hiyo ni produce. Nakumbuka Stuck in My Glory, kuna song inaitwa Michael Myers.
Michael Myers, yeah.
The same producer aliproduce.
So it's just the same producers
kuna long time, kuna wale tumework nao.
And if you do a good job with the producer, you tend to work with him on some other projects.
Tunaendelea tu. Yep.
So Songs zingine like the whole mixtape mi ilinibamba personally, so congratulations on that.
Thanks, man.
Oh, zina make, hopefully numbers zina make vizuri yani. Ama tu uko like,
Msikize mixtape.
Msikize mixtape inaitwa ODON.
Yeah.
ODON. Fox River tumeongelea, Sora for President.
Sora for President. Hiyo nilimake last year. Hiyo song hata actually nilimake without a hook. And ilikuwa tu, hiyo tu ni Rap, like, niliingia tu ni rap.
Ilikuwa tu hivyo, yani plain. Ukarap, umesema hutaki hook.
Yeah, hata
Hutaki sunset kwa hii ngoma.
Hata the nini? That's what I say. The name, the title.
The title.
Si ati anything is nimesema in the song. So now the theme nilikuwa nakwambia ODON.
Theme, yeah, like, yeah.
Sora for President, yani.
Ni wewe tu, Sora for, Ukisimama president ama president of the streets.
So nikainame tu hivyo. Sitaki kusema kitu nipotee.
Yeah, man. So, like, to sum it up, man, ODON the mixtape was a masterpiece. Like, nikwambia nilikuwa naingoja saa 6 usiku on a Friday morning, ama ni usiku, yeah, Friday, Friday hiyo matime ya AM, nilikuwa naingoja tu nisikize, nisikize.
Friday morning.
Alafu nilisema last week tu nikiwa hapa hivi na Babu, nilisema hakuna kitu poa kama mse unamjua, like, on a personal level, anado such a project and you, like, it's just natural for you to be a fan of the project 'cause ni mse unajua personally na venye ataji express kwa hiyo project utaweza, first of all, it's relatable.
Yeah.
Second of all, like, ni mse unajua, that's a thing. And third, ukiona namba zinadu na anapost uko like, mazee, yeah, it was something great. So congratulations again, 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 bro.
Thanks, man.
On the album, and shout out to everyone who was on it. So tukimalizia, man, so apart from ODON, unasikiza nini in Kenya?
Kusikiza Oh, in Kenya? Nasikiza, okay, naweza name a few artists, but tayari nishawa name, unaona? Like the same ones I work with.
Hao ndo watu unasikiza tu peke yake.
Hao ndo watu mi husikiza.
Hauingii commercial huku watu na nini?
Kama nani?
Like Khaligraph amedrop album juzi.
Oh, The Book of Jones. Nilipitia.
Oh, ulipitia. Ulipitia hiyo kitabu?
Actually, Niliwatch hii podcast, alikuwa Mic Check.
Yeah, Mic Check, yeah.
Nilimwona hapo kiasi, then nikaona ametoa album. Mi support Kenyan music, man. Mi nataka
The same message tulisema hapo hivi na Babu, support KE.
Mi support Kenya.
Watu wa support Kenya na
Niko na whole playlist. Okay, naweza name other artists. Niko na whole playlist of Kenyan music, iko na 200 songs huko.
Nice. Una look forward to collaborate na nani Kenya? Like, nani mnaweza fit naye verse?
Mwenye tunaweza fit naye.
Like, sijui ka ni kuplug in. Umesikiza nani? Mr. Frank White.
Oh, Frank White, eh.
Frank White is the illest msee ni.
Tumeongea sometime.
Yo, you need collabo, bro. Bro, acha hizo, man. Nangojea collabo, jo. In the works, man.
Tuliongea sometime, sikumbuki when, but tushaongea on IG.
Fingers crossed. Like, na feel the same thing you're doing, ye pia hata kwa ile Show mlikuwa mna perform.
hata tumemeet. Si once, si twice hata. Wapi?
I think kulikuwa na show fulani ulikuwa na pia alikuwa na perform. Ama either uliattend, yeye ndo alikuwa na perform. Sijui ilikuwa either way. But mazee, work on something, man.
Tumemeet, hata tumemeet hata NSK, tukienda East versus West.
Ah, yenye ilikuwa hapa hivi Nairobi Street Kitchen.
Hata, fuck, hata nimekumbuka, man. Mi na Frank White tumekuwa part ingine hapo ya Spotify. NSK still, still there, tulikuwa hapo, Tukakula, tuka drink.
NSK, mka meet. Mkashare manini, projects.
Alafu Frank White ni mchill, ni msee ametulia sana.
Ni msee ametulia na napenda sana kazi yake.
Mi niliona ni kama ni introvert hivi. Okay, yani, actually, achana aside from the music. Vile nimemwona, like, Msee ametulia.
ni msee introvert. Hata mi nakuanga introvert, ni venye watu hawajui, watu hawanielewi.
Wapi?
Like, acha kucheka, we producer mwenye unashikilia. Bro, mi nikwambia ni introvert ni mimi. Ama mnataka kuargue? Mi nikisema ni introvert ni mimi nasema. By the way, like, most artists hukuwa hivyo, like, reserved tu in public spaces.
Nasikiza Frank White, namsikia. Kuna hii tape alitoa Mziza kwa Dimanga, nimesikia. Bro, mi stream.
Hata Taigua Goma, the new album.
Mi stream.
Fire, bro. And ye ndo nakwambia, my best combination of a collaboration ni R&B artist na rapper. Na kwa Taigua Goma, Mr. Frank White ameihack vizuri. Alikuwa ameleta msanii mdema anapiga chorus safi, alafu anaingia hapo hivyo na ma C4. C4, anapiga C4 yake safi hapo hivyo.
Sasa mi na Frank White tukiweza work, tutafanya Like, Kitu nafikiria ni saa aje, like, hiyo combination.
Bar for bar, bro. Bar for bar. Zi, we jua tu venye itawork. Mi nataka ngoma, by the way. Acheni hizo, jo. Nataka acha hizo, hata ka ni ngoma mbili moja. Tafadhali, man, inaweza kuwa fiti sana. Na una feel consumer habits za Kenya zime change? Wasee siku hizi wana gravitate towards consuming albums as opposed to the Thingy whereby you produce a song, you record a video, and then you upload it on YouTube.
Singles.
Like, right now people are consuming albums. Like, for me personally, I'll speak for myself. Me, I don't consume like those one songs, nini, nini. Me, I want, like, nataka unipeleke kwa journey, man. Umeanzia hapa, ukanipeleka hapa, ukanipeleka. Ka tu mixtape yako, kuna pahali kuna aggression, kuna life of the party, kuna other Q. Like, nataka kufeel hizo ma feelings, yani, do music. That's what music is.
For, okay, mi nimepata comments hata before I released Stuck in My Glory. Kulikuwa natoa some singles, ndio nilitoa Location.
Location, yeah.
Nikatoa Lightwork. Kuna msee alikuwa anasema hawezi nipea song moja moja ka njugu moja moja hapa hivi.
Bro. Nakula njugu moja moja ka uko jaba.
Akaniambia, ukitoa full body of work, Nitaisikia.
Send it to me directly.
Like, hiyo ndo mi nadai, like, 10 songs hivo.
10 songs.
So, hata kwa hii mixtape, kuna some people hawajui ati some songs zilikuwa dropped as singles.
As singles.
To them,
so you have to, like, compile them into one.
To them the entire thing is new. Hawajaiona, hawajaisikia hizi songs zenye ulidrop as singles.
Nice.
Kuna watu penda hivyo, kuna watu wako hivyo. Mi, wase most wamenishow, wanataka tu Wanataka
albums. Mi hata mi personally kuongelea kaa hata hiyo ya Mr. Frank White, tengezeni EP. Tengezeni EP, tengezeni EP tafadhali. Mziza kwa Dimanga tu. Anyway, so yeah, shukran man kwa kucome through, man. So tukimalizia, play KE and also listen to ODON the album, ODON the mixtape. It's on Spotify and all DSPs.
Yeah, all.
So congratulations again, bro. I'm so proud of you and what you're doing. And maze, more music i come through, man. Isikuwa umeproduce alafu umetulia tu unangoja numbers watu We, put in the work, najua tutafika huko mbele, man.
Na work, na work still.
Hata ile siku nakuwa na live recording ya podcast, niko na list ya wasanii wa kuperform, man.
Thanks, man.
Like, niambie rate card yako.
Man.
Book. I book you.
Mi niko hapo, niko hapo.
Mazee, nataka tukimalizia na pun moja, si unajua venye si hufanya. So this is the last segment of the podcast episode, episode 22, featuring SoraForeverr. Stay Stupid Pun. So what kind of music are balloons afraid of?
Balloons. Pop music.
Kali, for the first time umeipata. Hey, noma, noma. Balloons are afraid of pop music, man. Yeah, shout out to you. Hiyo ni Stay Stupid Pun. Siku hizi watu wanazipata, nafaa kupiga research vizuri. Watu hawakose nini. So plug in your socials, man, and also mention the mixtape for people.
Yeah.
Where can people get the mixtape?
So me, My name is SoraForeverr. That's my artist name. And on IG, I'm Sora Forever, triple R on Forever at the end. SoraForeverr, you'll find me, SoraForeverr on all. On IG, it's triple R because I lost my previous account, which was Sora Forever double R, which is my artist name. So on all platforms, if you search SoraForeverr, utanipata. On Twitter, I'm SoraForeverr. On TikTok, I'm SoraForeverr. Where else can you find me? On YouTube, ni SoraForeverr. On IG ni Shower Show.
Where can they get the mixtape?
Okay, Where to get my mixtape ODON, and released last week. It's on Spotify, Apple Music, Boomplay, on all On all DSPs.
DSPs.
Niko everywhere. I distribute to all DSPs. Even on TikTok, my songs are there. Ukienda to my artist page, on the side, there's a side for my songs.
Yeah, kuna like artist, ukisha log in hivi TikTok, kuna
Once you claim your artist profile, unapata section for your songs. So my songs ziko there, my mixtape, kila kitu. Even on my IG, nimelink my artist with my profile with my music, na nimeweka my music on my nini, on my bio. Like, on all my socials, my album, my
You will get the mixtape, the albums, the EPs, you just get them
the links ziko hapo. Ukifungua tu hivi my socials, the link iko hapo top. That's where.
So I'm Sora Forever.
Sora Forever.
Tune into my mixtape, ODON.
Yule dem anapenda ngoma yako, Bosses.
Thanks.
Yeah, man. So yeah, that's it, I guess.
Then, yeah, so I'm grateful for hii platform, man, for hii chance.
Anytime, bro. Wewe unajua anytime, bro, yani. Hapa hivi, watu wamekuja hapa hivi before na feel hata wakinicall tu, "Hey bro, niko na kitu, man." Come through, come through. Ni mimi kucheza tu upande yako wangu.
Grateful for hii chance, come talk about my mixtape, kulink na wewe, bro.
Haina noma, anytime.
Then, For the people that stream, grateful for the views, for the streams, kila kitu.
Kabisa.
Hata if one, mi appreciate, like, even if one person tunes into my music, like, bro, there was a time nilikuwa na make music, I didn't have anybody listening.
Anybody, yeah.
Sahi,
Now with the success of Stuck in My Glory, ilikupatia confidence booster.
Man, sahi kuna, napata some few streams, and kuna people who know about my music, they share. So niko grateful for hii yote because Umeenda out of your way to listen to my mixtape.
Yeah, man. Exactly. So yeah, man, I think tuna wrap up hapo hivo. Hata mimi munisaidie. Mi ni upcoming podcaster, guys, help me. I don't want to go back to Mombasa to sell barafu, guys, and do other things and also do mjengo. I don't want to go back there. It's traumatizing. Sitaki kukuwa mortician juu at some point nishaipatiwa hiyo kazi. So I don't want to go back there, guys. So subscribe to my YouTube channel, Good Talks Live Podcast. Yeah, so subscribe, jamaa, msubscribe mazee, mulike, mushare.
Subscribe to Good Talks Live.
Good Talks Live. Sema tena, sema tena.
Subscribe to Good Talks Live.
Yeah, tukimaliza tukisema Good Talks Live episode 22.
Episode 22.
Bow. Mawaziri, the intro, the intro.